Yes, good afternoon, everyone. Yes, I think it's very important. Yesterday I spoke for my players, and Simba have good results in Liga, okay? Tomorrow have one good game, one derby with Azam, and I think a good opportunity for continue, for repeat the same good results, good performance, and I need training. I give priority this week for training about the last touch, because two games ago we lose too much opportunity about this point, okay? Is my objective.
Thank you, coach. Maswali kwake. Nakaribisha maswali kwa coach Robertinho. Karibuni kwa maswali. Karibuni kwa maswali. Coach, how is it hard to face a team which lost the last two games, like Azam FC?
Yes, listen, I think it's very important. Now we have two competition, important competition, okay? Liga, okay, our championship, and Champions League, okay? And now we give priority for Liga because we have a good game tomorrow. But you cannot forget the last games in Liga, our team play very well and win and score goal. But in this time in another competition, Champions League, is more difficult. I remember now, I remember Wydad, Al Ahly, Zamalek, 1 point, 1 point. Okay, it is more difficult. It's so different strategy, different mentality. But sure, I give priority this week for the last touch. It's most important because we build very well our action in opponent field, and you need score goal. You need finish very well about the last touch. I think it's our negative point, the last two games.
Yeah, you missed Kanuti on the last game, CAF Champions League match.
Yes. Yes.
Hopefully you have him on the next match versus Azam.
Yes.
Technically, how is he going to affect your plans?
Yes, very important question because Kanouté is important. My key players, okay? And the last game I cannot use him. But now he come back. I'm happy about this point, but derby is derby, you know, né? Azam, né? Simba. I think a good opportunity for my players. I have Habib, I have Kibu, I have Balek, for use too in opponent field as strike, yeah, in offensive field. We need because my objective, my plan, every time will be play in final third of the field. And I go repeat again, maximum attention about the last touch. I go repeat again, the last touch will be most important for us because the last game too, when we lose 1-0, for example, we have 2 or 3 opportunities inside the box. Why? About this point, I work too much, this negative point, and I wait, I wish we change, and for score goal, for the last touch, for strong shoot, we cannot lose too much time inside the box. It's my objective.
Okay. Well, we saw Jonas Mkude, the introduction of Jonas Mkude on the last game. Should Simba fans expect to see him in the next match?
I'm very happy about this guy, you know, because he was injured. Okay, he cannot travel to outside for Guinea, to Guinea. But the last game, I give him 45 minutes. He played very well. I am very happy because now I know I have 2 or 3 options for this For this position, okay? Então it's for me, it's very important for the club too. And I think, listen, I am a positive coach. I'm a positive man. And you cannot, you know, many, many clubs with Wydad, Ahly, Zamalek. Start now. I remember Argentina. We lose the first game in World Cup. After that, to be champion is football. We need to understand, my friend. Football, you cannot. You play very well in Liga. If you score goal in Liga and in Champions League, you lose opportunity. We need to train, change. We need to train. It's my job. I need to train. I need to repeat. Okay, show for everyone. It's very important. Play simple inside the box. It's football. It's our job, okay? We need to understand this point. I'm happy. I support my players. I support my team because I know I have my strategy. Every club I stay 3 years, 4 years, about what? Because I build step by step one good program.
Yeah, we can see you are very okay psychologically and ready to keep on fighting. How about your players?
Listen, you spoke very well about this point. Listen, in football, you need to play big teams, for example, need to give priority for two important points for me. Without ball, you need to play aggressive. Aggressive with the ball. Aggressive, you need to block, you need to fight, you need to stop counter-attack, you need to win the ball for goal, for surprise, for offensive transition, for start your offensive transition. It's very important. We need a strong without the ball. And with the ball, you need to put outside your talent. You know, about this point, I need to look for a good balance, but I need time. You know, big club need to win every time. But listen, if Argentina lose his confidence, he cannot to be champion of the world. You know, it's football. You know, about that you have two different competition. Champions League and our Championship League. Okay, you need to understand. I understand very well, step by step. Okay, it's my objective, play well and win.
Yes.
Coach, what is your perspective to the second round of the league? What is your perspective?
Balance.
Yes.
Yes. Listen, about the Champions League, we have one game, next game outside with Vipers, Uganda. I go try tomorrow. And after this game tomorrow, now one derby is important, difficult game too, because Azam have good players too, one good team. We need to respect Azam. I respect too much because I know, but I believe too much in my job. I believe too much in my players. I support my players. I understand. But in the future, what's my objective? What's my balance? I go looking for the key players in best condition now, and after go start game in Champions League. Okay?
Thank you, coach. Anything else you want to share with the fans, Simba Sports Club fans or NBC Premier League fans?
Yes. Listen, thank you so much for my fans because they come in stadium. Nice, nice atmosphere. Okay, nice atmosphere. Thank you. It's not easy. Many people come in long distance for check this game, okay? But they understand. They know very well we need time. We have, for example, many players and injured, okay? Então, is good moment for try tomorrow and believe in your team, believe in your players, and believe in your coach, because we give our life every game for change, for good balance, and for victory. It's my objective every time.
Sisi kama Azam kuelekea kwenye mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri, tulikuwa na wiki mbili za maandalizi wa mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunachoomba Mwenyezi Mungu kwenda kwenye mchezo wa kesho kupata pointi 3.
Asante mwalimu, na nikaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari kwake coach.
Yes.
Coach, unacheza na Simba ambayo imetoka kutoka mabaya mchezo mkubwa kabisa. Hii huwa ina ugumu gani na urahisi gani katika mchezo kama huu?
Kiukweli ukiangalia Simba katoka kucheza michezo yake haijafanya vizuri, lakini Anakuja tena kucheza mchezo wake mkubwa dhidi ya Azam, lakini sisi kama Azam tunaenda na tahadhari kubwa katika mchezo huu, kwa sababu tusipoenda na tahadhari kubwa tunaweza tukapoteza mchezo. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu Simba kulingana na wao wametoka kupoteza mchezo wao.
Asante kwa majibu, karibu.
Coach, mchezo wa kwanza kwenye raundi ya kwanza ya ligi mlishinda dhidi ya Simba. Hii mnakwenda kwangu mkiwa kama kipaumbele ama mna tahadhari gani kwenda kukabiliana nao kama mlivyokuwa kwenye raundi ya kwanza?
Raundi ya kwanza ishaisha, hiyo tunaenda raundi ya pili, lakini mchezo wa mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna draw, lakini pia kuna kushinda. Kiukweli mchezo wa kwanza tulicheza vizuri na tuliweza kushinda, lakini na safari hii katika mchezo huu wa safari hii raundi hii ya pili, sisi tunaamini tunaenda kutafuta pointi tatu tu.
Asante, wao wanaamini wanakwenda kutafuta pointi tatu. Karibu swali la tatu.
Kocha, mmekuwa hamna mfululizo mzuri wa matokeo kwa maana ya kwamba katika mechi tano mmepoteza mechi tatu, pengine si uzania mzuri hasa mnapoelekea kwenye mechi dhidi ya Simba. Hili linawapa tahadhari gani kama timu?
Kiukweli tangu raundi ya pili ianze kweli hatukuwa na matokeo mazuri, lakini naamini makosa tumeyafanya mengi, lakini pia tumeweza kuyafanyia mazoezi katika uwanja wa mazoezi na tumejihadhari wa mchezo unaofuata na Simba.
Asante. Swali la mwisho kwake Mwalimu John Matambala. Karibu.
Kwa kumalizia tu, labda kuna wachezaji ambao mtawakosa katika mchezo wa kesho?
Ni kweli katika mchezo wa kesho tutamkosa mchezaji kama Bruce Kangwa captain kwa ajili ya na kadi tatu za njano, lakini pia tutamkosa Idrisa Mbombo mshambuliaji wetu na yeye pia na kadi tatu za njano, lakini kikosi chetu wachezaji wote waliobaki wako salama kwa ajili ya kujiandaa mchezo wa kesho.
Mwalimu, zungumza na mashabiki wa Azam FC kuelekea mchezo wa kesho. Unawaambia jambo gani na jambo gani labda ulitamani walifahamu?
Kwanza kwa ujumla ni wakaribishe washabiki wote wa mpira Tanzania, lakini pia na washabiki wa Azam waende uwanjani kesho kuja kutuunga mkono timu yao, kwa sababu mechi ya kesho ni mechi ngumu na sio mechi nyepesi, ni dabi kubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo nawaomba washabiki waweze kujitokeza kwa wingi kuja kuishangilia timu yao na tuweze kuja kupata hizi pointi tatu kwa pamoja zaidi.
Asante sana mwalimu. Sasa tumpe nafasi nahodha Sospeter. Mwalimu John Matambala anasema anawaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani, na namna pekee ya kujitokeza kwa wingi ni ya kukata tiketi yako kupitia NBC wakala. Baada ya hapo basi wewe jongea pale Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku kinaenda kuwaka. Karibu Sospeter, zungumza na mashabiki wa Azam FC, zungumza na mashabiki wa NBC Premier League. Wachezaji mmejiandaaje kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho?
Kwanza nimeanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hatua hii tuko salama. Kila mtu yuko ari na mchezo, kila mtu kinachokupendeza, kila mtu anataka mchezo. Ni mchezo mkubwa ambao hauhitaji kummotivate mtu, kila mtu ajimotivate mwenyewe. So tunaamini tutaenda kufanya vizuri kesho.
Asante Sospeter, ni mchezo ambao unajitangaza wenyewe, unaingiza ari kwenye mioyo ya wachezaji automatically. Hilo ndio anajaribu kusema Sospeter. Sasa nikaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari kwa nahodha Sospeter Bajana. Takaribisha maswali manne kwake. Yes.
Captain, kucheza mechi nyingi za dabi, kitu gani kinakuaga bora kuhusu mchezo wa dabi ya Mzizima, ila mnapokutana na dabi ya Mzizima 1 ama Mzizima 2?
Karibu.
Kinachokuwa bora ni mchezo wenyewe. Mchezo wenyewe unakuwa mzuri, mchezo unakuwa kuvutia, wa ushindani zaidi, ambacho kila mchezaji anapenda kucheza mechi kubwa ambayo itakuwa na ushindani zaidi. Ndio kitu ambacho kinakuwa kinavutia kwenye michezo.
Asante Sospeter. Swali la pili, karibu.
Kama wachezaji mmetazama game ya iliyopita, lakini hii ni tofauti, hii ni mchezo wa ligi kuu. Mnakwenda kucheza na Simba ambayo imejeruhiwa. Ninyi kama wachezaji mmezungumza nini kuelekea mchezo wa kesho? Na tunafahamu kwamba Simba ni bora sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tumekaa tumezungumza, yaliyopita yamepita. Nafikiri watakuja na approach tofauti na walivyocheza game yao ya kimataifa. So ni mechi nyingine, hatuwezi kuangalia nini walifanya, watakuja kivingine. So tusichukulie kile kile walichokifanya mechi ya kimataifa ndio watafanya kwenye mechi ya ligi. So tumeambia tuwe calm, tutulize akili, twende na akili timamu uwanjani.
Asante. Swali la tatu kwake Sospeter Bajana.
Captain amekuja hapa kuwawakilisha wachezaji wote wa Azam FC. Kwa hiyo hata kama una swali linalomhusu mchezaji mwingine, hebu lete hapa, captain anaweza kulibeba hilo. Shusha swali. Siku hizi hatuwapigii tena simu wakiwa wameshaondoka hapa. Tunamalizana nao hapa hapa. Kwa hiyo ukiacha kutumia nafasi hii, maana yake unawanyima nafasi watazamaji wako, wasikilizaji wako na wasomaji wako. Karibu sana.
Kapteni, wewe kama mwakilishi wa wachezaji, mnapozungumza na wachezaji wenzio, huu mchezo una umuhimu kiasi gani kwenu, ukizingatia raundi ya pili hamjawa na matokeo mazuri?
Tumekaa tumezungumza, tuko nafasi ya 4, si nafasi ambayo tulikuwa tunatarajia tangu tunaanza msimu. So tuna imani tutapata kushinda mchezo wa kesho, tutarudi nafasi ya 3 na hapa na kuweza kuipigania nafasi ya pili, kwa sababu aliyeko juu tukimshusha tutakuwa tumepunguza gap kati yake na sisi.
Swali la mwisho kwa Sospeter. Yes, karibu.
Kwanza ni Simba ambayo kwenye michuano ya kimataifa haikufanya vizuri, lakini kwenye nafasi mliopo tayari mna ushindani na Singida Big Stars. Pengine mmejipanga kiasi gani kuhakikisha kwamba mnakwenda kufanya vizuri na mnaingia na tahadhari gani?
Tahadhari ni kubwa, tahadhari ni kubwa kama nilivyotangulia kusema. Tutatolea macho mechi ya kesho, kwa sababu kama tutapoteza tutazidi kutengeneza gap kubwa na tunaoshindana nao. So tunaingia na nguvu zote kutafuta matokeo, hatutokaa nyuma, tutaenda mbele.
Wakati wako Sospeter kutuma salamu kwa mashabiki wa Azam FC, kwa mashabiki wa NBC Premier League.
Mimi ningependa kuwakaribisha mashabiki wetu wakaribie na wapenzi wote wa soka waje washuhudie mpira kesho, na imani tutacheza moja ya mechi bora kwenye msimu huu, na wakaribisha sana, wakaribie, wajongee, na imani watafurahia, hawatapoteza muda wao.